Just because it didn't happen to you doesn't mean that it doesn't happen. Mimi hapo Sabina Joy niliekewa mchele kwa pombe, nikaamkanga nikajipatanga ile roundabout ya Globe. Sina, nikavuliwa Timberlands, nikaibiwa simu, nikaibiwa kila kitu nilikuwa nayo. Lakini mwenye aliniekea hiyo mchele ni kama pia yeye alikuwa anajua chenye anafanya. Juu I had a 10 pack of the same spike kwa mfuko na waliniachia. Yaani ni kama venye unaweza chukua, tuseme mtu ni fundi wa simu ama ni fundi wa mjengo, umweke mchele, umuibie pesa na simu, lakini umwachie majembe ya kazi, akiamka aende ajitume atafute pesa zingine. But just because it didn't happen to you doesn't mean it is not happening. It happens all the time. Mimi sasa kwanza yangu niliekewa, niliamuka Globe roundabout saa 8, alafu nimelala kwa jua, nimesweat yangu yote. Hata kitu ilinisaidia ni venye niliekewa. I think ilikuwa morning hours. Juu ingekuwa ni usiku, imagine kitu yenye ingenifanyikia kama ningeenda kulala hapo Globe roundabout. Siwezi kuambia venye nilipata hapo, siwezi kuambia nilipelekwa, siwezi kuambia nilijipeleka. Like mi niliamka tu nikajipata Globe, sina viatu, sina pesa, sina simu, niko tu na mchele yangu kwa mfuko. It's just a matter of staying safe out here. Nairobi ni shamba la mawe. Na kuna watu wameamua hii town hawezi fanya kazi ngumu. So wewe ndio unatafuta pesa the whole month, alafu huo mtu anakuja within 5 seconds anakufungulia mapaja, anakufungulia manyonyo, anakuingiza box. Na wewe juu ni fisi hutaki kuona, unaingia box kinakuramba. Let's stay woke.